Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Tunajumuisha sehemu ya aya ya tatu na ya nne ya Suratul Fatiha kwa maana ya Ar-Rahman Ar-Rahim na Maliki Yaumiddin. Na labda tujikumbushe kwamba tulianzia kwenye sifa za kipekee za Mwenyezi Mungu ambazo pia ndizo sababu zinazotulazimu tulazimike kumshukuru Allah na kumsifu kwa sifa za kipekee. Tukasema sifa ya kwanza ambayo amejisifu kwayo Mwenyezi Mungu kwamba yeye Allah ni Rabbul Alamin. Allah ni Bwana mlezi wa walimwengu. Lakini Allah ni Ar-Rahman, lakini pia Allah ni Ar-Rahim. Na alipoishia katika Suratul Fatiha amejipa pia sifa ya Maliki Yaumiddin. Sasa katika mapito tuliyopita, na kama tulivyosema kuanzia kwenye utangulizi kwamba kila aya lazima tutakuwa tunaangalia yale mambo ya msingi ambayo tunajifunza. Kwa tukitazama katika aya hizi katika kuhitimisha aya hizi tuchukue mafunzo yatokanayo na aya ya tatu na ya nne. Moja, tunajifunza kuwa hatuna budi kujipamba na sifa ya kuwahurumia viumbe ili na sisi Allah apate kutuhurumia. Kwamba Allah ni Ar-Rahman lakini pia ni Ar-Rahim, na sifa hii pia Mwenyezi Mungu ameitaka iwepo kwa wanadamu ya kuwahurumia viumbe. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, warahimuna yarhamuhumur Rahman tabaraka wa taala, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Na wenye kuhurumia, wenye huruma atawahurumia Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Wahurumieni viumbe waliomo katika ardhi, naye Mwenyezi Mungu aliyoko mbinguni atapata nafasi ya kukuhurumieni. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Na kwamba huruma ni sehemu moja muhimu sana katika misingi ya malezi. Wakati mwingine kuna watu tunawaona kama vile wamepotoka, hawafai tena katika jamii, na ukakuta walinganiaji wengi wanashughulika na watu ambao wanakutana nao misikitini, na wale ambao wanaonekana wako mbali wanaonekana kama wakishapotoka. Kwa hiyo badala ya kuwaonea huruma, huenda mapito walioyapita yamewafikisha pale na kuweka mikakati ya namna ya kuwavuta na kuwaondoa katika hali ile, kubakia katika level ya kuwalaani. Kwa hiyo badala ya kufanya hivyo, inatakiwa tuingize huruma, kuwaona watu ambao pengine ni Waislamu wenzetu, lakini maisha yao yako mbali kabisa na utumishi wa Mwenyezi Mungu. Badala ya kuwaona ni watu wakishapotoka na tukawa mbali nao, tunatakiwa tufikirie namna ya kuwaonea huruma na kufikiria namna ya kuwavuta kwa njia nzuri wakarudi katika mwelekeo wa Uislamu. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Kama ambavyo tumemuona Allah anamuona Firauna anachupa mipaka, lakini anamuonea huruma, anatafuta njia za watu kumfikia na wakamlingania, hasa huenda akarudi katika mstari. Kwa hiyo tuna vijana wengi kwa mfano katika jamii ya Waislamu, lakini wako mbali kabisa na utumishi wa Mwenyezi Mungu. Na wakati mwingine unaweza ukaona kuna baadhi ya vitu wanafanya kama wana ka element kidogo kwa Uislamu. Kwa mfano nimesikia akiulizwa akihojiwa Diamond, yani unafikiria nini huko mbele kama Mungu atakujalia ukatokea, yani ukatoka katika maisha, yani ukafika mbali sana. Anasemaje?
Anasema mimi bana nitalipa walimu wa madrasa mishahara. Yaani ndio kitu ambacho yeye anahisi kama watu hao wana, lakini vinginevyo angekuwa na jambo la kusema tofauti na hilo. Yaani kule tu kuingiza ile fikra, maana yake kuna sehemu huyu hajafikwa vizuri. Badala yake tunaweza kujikuta tunaingia kwenye mazingira ya kuonyesha kama vijana wamepotea, wamefanya hivi, lakini hakujawa na mechanism ya kutafuta watu wa namna fulani ambao wanaweza kumfikia na wakafikisha ujumbe halafu waukatae. Kwa hiyo huruma inatakiwa itangulie kabla ya kufikiria namna ya kumlaani mtu. Lakini mbili, hatuna budi kuwa wepesi wa kuomba samahani kwa Allah na binadamu wenzetu. Lakini pia sisi wenyewe tujenge nidhamu ya au kawaida ya kusameheana kati yetu ili kuwa salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Katika haya maisha usiwahi kuchukulia poa, yani ukachukulia kawaida mtu anayekwambia sawa bana, inshallah tukutane kwa Mwenyezi Mungu. Kama tulivyoona kwamba Allah ni Maliki Yaumiddin. Moja katika mambo yanamfanya awe Maliki Yaumiddin ni kwamba siku hiyo hakutakuwa na aliyebakia wala mwenye la kufanya zaidi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba hata wale walikuwa na mamlaka kubwa katika dunia wote watakuwa ni wadogo kwa siku hii. Hasa siku hii tusijiaminishe tunapoteleza tukamkosea Allah, lakini pia tunapoteleza tukawakosea binadamu wenzetu. Hebu turudi kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia tuwarudie binadamu wenzetu, tuombe samahani. Lakini na sisi kama binadamu tuwe wepesi katika kusamehe, yani tuwe ni wepesi katika kusameheana ili kujenga mazingira salama ya kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu kibaya kama kuwa umefanya amali nzuri lakini ukafika mbele ya Mwenyezi Mungu unatazamika kwa hesabu ya awali ni mtu ambaye anastahili kuingia peponi, alafu akaanza kuibuka mtu mmoja mmoja na malalamiko yake, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema alipowauliza masahaba akawaambia, atadruna man huwa muflis, nyinyi mnamjua mtu aliyefilisika nani? Wakasema almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, sisi tunavyojua mtu aliyefilisika ni mtu ambaye hana pesa, la dirhama lahu wala mataa, lakini hana vitu, yani hana materials, hana furnitures, hana majumba, hana nini, huyu tutasema ndo kafilisika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia wala sio hivyo. Muflis ni yule atakayekuja katika umma wangu Muhammad, ambaye atakuwa ameswali swala zake vizuri, ametoa zaka, ametekeleza vizuri tu ibada ya saumu, anapimwa, anatazamwa kabisa na hukumu inaonyesha kwamba mtu huyu anatakiwa aende peponi. Lakini katika masikitiko makubwa, pamoja na ibada hizi kuzitekeleza, alikuwa na matatizo ya kimuamala, ya mahusiano. Qad shatama hadha, mara amemtukana huyu, akamsengenya huyu, akampiga huyu, akamdhulumu huyu, akamwaga damu ya huyu, akala mali ya huyu. Sasa kitakachotokea wakati anaambiwa nenda peponi, unaibuka msururu wa watu wanaolalamika dhidi yake kwa kutukanwa. Kisha inachukuliwa amali njema alizozifanya, wanafidiwa wale waliotukanwa kwa mfano, au waliosengenywa, whatever.
Ikimalizika kundi hilo la kutukanwa, linaibuka kundi lingine lilisengenywa. Wanaibuka wakiwa ni skeleton, kwa maana ni mifupa mitupu, wakisema alikula nyama zetu sisi, na wenyewe inachukuliwa amali zile, wanapewa, wanafidiwa. Kisha amali njema zinaisha. Wakati zinaisha, wanaokudai kwa tuhuma za kimuamala, ulimdhulumu huyu, na wenyewe wanaibuka na amali umeishiwa. Kitakachofanyika, wataambiwa nyinyi chukueni dhambi zenu mumpe yeye. Anaanza kuingia katika kundi la kuelekea motoni, na watu kadri watakavyoongezeka, daraja ya kwenda kwenye moto inabadilishwa. Kisha anaambiwa sasa, we utaingia katika moto daraja fulani. Itategemea na msururu wa watu ambao watakuwa wanamdai katika masuala tofauti ya kimuamala katika jamii. Ndio unamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha ya kawaida, licha ya kuwa yeye ni mtume wa Allah, lakini anauliza, jamani, niko salama? Jamani, kuna mtu nimemkosea? Jamani, kuna mtu anahisi anaweza kunidai? Ili awe salama. Na huyu ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika maisha ya kawaida usifike pahala ukaona ni vitu vya kawaida, na mtu akikwambia basi bana tutakutana kwa Mwenyezi Mungu, ukasema hakuna shida, ni bora tusameheane. Na kuna watu pia wana desturi ya kuapiza, sikusamei mpaka kiyama. Labda wakati tukija kuangalia baadaye katika sifa za mu'minun, si katika sifa njema pia, pamoja na kwamba unayo haki ya kusamehe na kutosamehe, lakini bado Uislamu umehimiza swala la kusamehe. Lakini si rahisi pia mtu kumsamehe mtu ambaye haiko tayari kukiri kosa lake na kuomba samahani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia kwa binadamu. Ni katika mambo ya msingi sana ili tuwe salama kulingana na yale ambayo tumeona yanayotokana na matukio ya siku ya Kiyama. Lakini hatuna budi kutumia neema na fursa tulizo nazo katika maandalizi ya kupata tahfifu ya siku ya Kiyama. Kila mtu kwa nafasi yake ajaribu kutathmini Mwenyezi Mungu amempa lipi ambalo liko ndani ya uwezo wake, analitumiaje kujijengea mazingira salama ya kukutana na Mola wake. Kila mtu atakuwa na ya kwake. Mengine wanaweza watu wakawa wanajua, lakini kuna vitu vingine ni katika neema unajua zaidi kuliko watu wengine. Bali insan ala nafsihi basira walau alqa ma'a maadhira. Lakini pia hatuna budi kukithirisha amali njema na kujiepusha na amali mbaya, ikiwa ni pamoja na kujiepusha na dhulma za aina zote, ili kupunguza masaibu ya siku ya mwisho, kupunguza zile shida na matatizo ambayo yatawakabili watu siku ya mwisho. Lazima tufanye juhudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, sahaba anamuuliza juu ya kushufaiwa. Anasema nitawashufaia, na nafasi ya kuwashufaia umma wangu, lakini na nyinyi mnisaidie kuongeza nafasi za kusujudu. Yaani kwa maana muongeze kiwango pia cha kusujudu, kwa maana amali pia muongeze. Kama kuna ibada za fardhi muongeze pia na nawafil za sunna, ili hata mtu ukitetewa unaonekana kuna juhudi ambayo uliifanya. Kwa lazima tuongeze amali njema. Inawezekana wakati mwingine usifanye maovu, lakini ukawa pia na mema kufanya ufanyi. Yaani ukijihesabu kwa siku, kwa wiki, ukitazama amali ambazo umezifanya hazipatikani zaidi tu ya kusali sala tano. Lakini ukitazama kwenye maisha yako ya kawaida kwamba kuna amali za ziada ambazo unafanya, ukakuta hamna. Na mwisho, hatuna budi kujenga tabia ya kunasihiana na kuepuka kuhamasishana kufanya mambo asiyoyaridhia Allah, japo kimakundi, kwa sababu siku ya mwisho kila mtu atahukumiwa peke yake. Wakati mwingine kwa sababu za kimaisha tunaweza kujikuta tuko mobilized kundi fulani, kundi fulani. Baadaye mnaweza kujikuta kwamba mnahamasishana katika jambo ambalo pengine liko kinyume na taratibu za Allah Subhanahu wa Ta'ala kama kundi.
Lakini katika uhalisia, mkija katika maisha ya siku ya Kiyama, walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, Allah asema kwa hakika mmetujia mmoja mmoja kama tulivyokuumbeni kwa mara ya kwanza. Kwa kila mtu atakwenda kuhukumiwa peke yake. Na ndiyo maana hata kwenye suratu Abasa tumeona Allah asema yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Yani mtu atamkimbia ndugu yake, atamkimbia mama yake, atamkimbia baba yake, na mwenza atamkimbia mwenza wake, mpaka muwe salama ndo mkutane. Lakini kabla hukumu haijapita, haijulikani usalama wako, kila mtu atamkimbia mwenzi. Usuhuba wote unaoonekana hapa duniani utapotea mpaka baadaye hukumu ikishapitishwa, inaonekana nyote sasa mmehukumiwa kwenda peponi. Sasa hapo mnakutana, mnapongezana. Lakini kinyume cha hapo, kila mtu atamkataa mwenzie mpaka kieleweke. Anamkataa ili kama kuna haki yoyote anayoweza kuidai kwako awe huru kuidai. Kwa hiyo ni katika mambo ya msingi kwamba tujenge tabia ya kunasihiana na kuhamasishana kufanya mambo anayoyaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tusihimizane wakati mwingine kwa kuoneana haya tukaacha kuamrishana mema na kukatazana mabaya, kwa sababu kila mtu atahukumiwa peke yake na hakuna mtu atakayehukumiwa kwa makundi. Yaani kama hivi tumekaa watu waitwa watu wa Thaqibu kwa Mwenyezi Mungu kule, haitokuwepo. Kila mmoja kwa nafasi yake atahukumiwa kwa nafasi yake.
Naomba urudie pointi ya tatu tafadhali, ile ya kutumia neema.
Nukta ya tatu tumesema hatuna budi kutumia neema na fursa tulizonazo katika maandalizi ya kupata tahfifu ya siku ya malipo. Ndio nikasema hapa kila mtu ana namna Mwenyezi Mungu alivyomwezesha. Iwe ni katika talenti, kwa maana inaweza ikawa ni kipaji chako, inawezekana ikawa ni nguvu zako, inawezekana ikawa ni mali zako, inawezekana ikawa ni chochote katika neema. Tujitahidi kuzitumia kuhakikisha kwamba tunauwezesha Uislamu kusonga mbele. Alaikum salaam wa barakatuh. Labda mpaka hapo, kama kuna mtu ana ziada kabla hatujaenda kwenye maazimio. Kama kuna mtu ana ziada katika mafunzo ambayo tumeyapata.
Ziada kwa maana ya somo.
No, kama kuna mtu ana nukta ya kuongeza kwenye mafunzo. Karibu.
Samahani, pale kwenye kusamehe pale umesema yani anayesamehewa lazima akiri kwanza kosa. Sijakupata vizuri. It happens kwamba mtu anataka unisamehe, lakini hayuko tayari ku realize kwamba amekosea. Yeye anasema nisamehe bwana, na wewe unalazimishwa, unashinikizwa, unaambiwa na Waislamu wenzako, bwana usiposamehe mbele ya Allah. Yeye anasema mimi siko tayari kukiri, lakini anisamehe.
Sawa, sasa anaombaje?
Sijui ni kwa mtazamo huo nilioelewa au yani huyu akili kinamna gani kwamba yani yeye anakubali kosa. Kuna mtu akubali.
Mimi nafikiri anakuwa anakiri moyoni, lakini hataki kukubali hadharani, kwa sababu anapotaka kusamehewa maana yake anasamehewa kosa ambalo amelifanya. Isipokuwa katika Uislamu mambo haya yana shuruti.
Naam.
Yaani kama mu'min naweza kuamua mtu kumsamehe hata bila kuomba samahani, naweza kuamua.
Lakini pia ni muhimu kujua kwamba kila mtu anayo haki ya kusamehe au kutosamehe. Lakini kanuni za kusamehe kwa mfano kwa Mwenyezi Mungu si ziko pale. Yaani mtu akitaka samahani ya kwa Mwenyezi Mungu iko pale, na mfano wake huku kwa Nabii Adam alayhi salam kwamba moja ni kukiri, Rabbana innana dhalamna anfusana dhulman kathira fa in lam taghfir li wa tarhamni lanakunanna minal khasirin, kwamba anajuta kwa lile kosa alafu anatamka maneno. Ndio ukirejea katika Al-Baqara kule Allah anasema fatalaqa Adamu min rabbihi kalimati, kalimati, yani Mwenyezi Mungu alimpa maneno ya kusema ili afanye nini? Asameheke. Ile kujuta tu yani ilikuwa inatosha, lakini Mwenyezi Mungu akampa na maneno ya kusema Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfirli wa tarhamni lanakunanna wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kama haukutusamehe na kutuonea huruma, sisi tushapata hasara sisi. Sasa hali ile ni kwa Mwenyezi Mungu, hali hiyo kwa binadamu itakuwa ni zaidi, kwa maana kimaumbile mtu lazima ukiri kosa, ujutie, na hiyo itakusaidia pia kuchukua precaution usirudie tena. Na maneno hayo hayo pia ya Adam alayhi salam unakuja kuyakuta kwa Nabii Nuhu tena katika surati Hud. Mwenyezi Mungu alipokuwa anamwangamiza mtoto wake akamwambiaje Nabii Nuhu alayhi salam? Asema rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Mwenyezi Mungu, mtoto wangu ni katika watu wangu na ahadi yako ni ya kweli, umesema utawaokoa watu wangu na wewe ni mbora wa kutoa hukumu. Sasa ni mbora wa kutoa hukumu alafu unasema mtoto wangu ni katika watu wangu na anaangamia, unaona kama vile Mungu kakosea. Mwenyezi Mungu akamwambiaje? Ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih, yeye sio katika watoto wako, sio katika ahali zako, yeye vitendo vyake sio vizuri. Fala tasalni ma laysa laka bihi ilm, usirudie tena kuniuliza juu ya jambo ambalo huna elimu nalo. Inni a'idhuka an takuna min aljahilin. Nuhu, na kunasihi usiwe mjinga, usiwe miongoni mwa watu wajinga. Ni maneno mabaya, yani maana ni Mungu anaongea na mja wake. Yani maana wewe unaniona mimi naweza kukosea nikakuhukumu kwa jambo lipi? Na kunasihi Nuhu, usiwe miongoni mwa watu wajinga. Nuhu akasemaje? Rabbi inni dhalamtu nafsi wa in lam taghfirli wa tarhamni la akunanna minal khasirin. Mwenyezi Mungu, nimeshakosea, nimekosea, nimedhulumu nafsi yangu, na wewe usiponisamehe na kunirehemu, basi nimeshapata hasara. Kwa ndio maana tukasema kote kote kwamba mtu lazima awe mwepesi wa kukiri kosa na kuomba samahani. Nafikiri baadaye tutakuja kuona vizuri katika sifa za imani. Huwezi kuwa muumini wa kweli kama huna desturi ya kuomba samahani. Lakini kinyume chake pia unapoombwa samahani usiwe mgumu kutoa msamaha. Yetu walillahi lasmaul husna fad'uhu biha. Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri mazuri. Mkitaka mjibiwe dua zenu, ombeni kwa kutumia majina hayo. Sasa huwezi kuomba kutumia majina hayo kama hauyajui. Na Mwenyezi Mungu alichokifanya kwa Suratul Fatiha kututajia zile sifa, yeye Allah ni Rabbul Alamin, lakini akisema Ar-Rahman, Ar-Rahim, Maliki Yaumiddin. Yale yote ni majina na sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tunataka at least uyapitie majina yote, umfahamu Mwenyezi Mungu kwa undani, alafu utumie majina hayo kumuomba kwa majina hayo. Sasa tutakapokutana inshallah tutaanza katika aya ya 5. Ni wewe tu tunayekuabudu na ni wewe tu tunayekuomba msaada. Ihdina iyyaka na'budu Wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wewe tu ndo tunayekuabudu na ni wewe tu tunayekuomba msaada. Ambapo tukipitia katika aya hii tunaangalia ahadi ambazo mwanadamu anazitoa. Anatoa ahadi za namna mbili mbele ya Mola wake katika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ni wewe tu tunayekuabudu na ni wewe tu tunayekuomba msaada. Ahadi ya kwanza, anaahidi kuwa atamtumikia Allah peke yake bila kumshirikisha na chochote kipindi cha uhai wake kwa saa 24. Hiyo ni ahadi ya kwanza, kwa maana atamwabudu Allah peke yake bila kumshirikisha kwa saa 24 kipindi chote cha maisha yake. Na ahadi hii inaashiria binadamu kujikataa kwa kutokuwa tayari kuiendekeza nafsi yake kwa kufuata matakwa yake yaliyo nje ya mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukisema na kuahidi Mwenyezi Mungu kwamba na kuabudu wewe kwa saa 24, manake wewe unajikataa. Lakini kila ukijipima una no, Mwenyezi Mungu analikataa, unajikataa, alafu unafuata yale ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umpenzi sana wa mpira, bahati mbaya mpira wenyewe unachezwa muda wa swala.
Simba na Yanga.
Simba na Yanga na umshabiki kindakindaki, na washikaji wote wako pale, yani mko pamoja, alafu unasema huu ni muda wa swala, la kwangu mimi likae pembeni, mimi naenda kuswali. Huku ndo kunaita kujikataa. Kwa hiyo ahadi ya iyyaka na'budu maana yake ni kwamba binadamu anajikataa, hayuko tayari kuendekeza utashi wa nafsi yake nje ya mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa lugha nyingine ni kwamba ataendesha kila kipengele cha maisha yake, yawe ni ya kwake binafsi au ni ya mjumuiko, kwa kufuata mwongozo wa Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.